Tuipongeze sana Wizara ya Ardhi kwa namna ambavyo wanaanza kujiandaa kupanga, kupima na kumilikisha, kwa sababu bila mipango tunaweza tukaharibikiwa. Kwa hiyo Wizara ya Ardhi tuwapongeze sana kwa namna ambavyo wanajitoa kuona kwamba kupanga, kupima na kumilikisha ni kipaumbele cha awali, ili hapo baadaye tusiweze kuingia kwenye matatizo mengi, kwa sababu tutapokuwa tumeshapanga kupima na baadaye tukaweza kumilikisha, itakuwa hatuta tena migogoro ya kuingiliana katika matumizi ya ardhi. Tumeweza kujionea hali halisi na taarifa tuliyopokea. Bado tunasisitiza sana kwamba miaka miwili sio mingi kwa mradi mkubwa kama huu. Kwa hiyo kama sisi kamati tunayo ambayo tuna dhamana ya kusimamia wizara hii, tutakuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba tunaishauri serikali ipasavyo, na ndio maana tukaomba taarifa kamili kabisa walionayo na changamoto ambazo zinakabili mradi huu kwa awamu hii ya awali. Tuseme kwamba jiji la Arusha ni jiji zuri. Mimi binafsi yangu mwenyewe pamoja na kamati yangu tunalipenda, na ni jiji mojawapo katika nchi yetu ambalo lina vivutio vingi vya utalii wa nje na wa ndani. Kwa hiyo kuwepo katika eneo hili, kwanza eneo nimelipenda mimi sana kwa sababu linaonekana haliko nje sana ya mji, lakini liko eneo zuri ambalo limetulia, na hapa tulipo kama mkiangalia mnaona kama juu juu kidogo tu kwenye uwanda wa juu. Kwa hiyo kwa eneo hili kufanya au kutengeneza uwanja mkubwa na miradi mingine mingine ya kuzunguka uwanja, kwa kweli jiji la Arusha litapendeza sana.
Na kama mnavyoona maeneo jirani hayajapangwa. Sasa tunataka kwenda tofauti, tupange. Yaani kama kwenye presentation mlivyoona, pakae vizuri, papendeze, ndio inaongeza na thamani ya eneo husika. Ni kazi kubwa kwa kweli. Kwa hiyo hapa tu tunasubiri baadhi ya administrative issues katibu mkuu azimalize ili tuweze kuanza kusimika.
Labda mimi tu kwa niaba ya wanakamati wenzangu tuendelee kuishukuru serikali na hasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo tunayoyaona na hasa likiwemo hili lililotuleta hapa la maandalizi ya AFCON 27. Tumeona mambo mengi yanakwenda vizuri kwa kweli, tumeridhika. Changamoto za hapa na pale hazikosekani ambazo sasa hivi zinafanyiwa kazi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, na sisi kama kamati tumeridhika kwa maandalizi ambayo yanaendelea.
Kwanza kwa niaba ya waziri ambaye tayari alishatoa ufafanuzi kwenye maeneo mbalimbali, nipende tu kushukuru ujumbe huu wa kamati yetu ya Bunge ambayo inakuja kukagua kazi ambazo kila wakati tunazipoti kwao. Kila wakati tunakutana kamati kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa aina mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali ambayo wizara inasimamia. Sasa kwenye eneo hili la Arusha, Arusha ni mji ambao una historia ya pekee yake katika Tanzania na ni mji ambao umepambwa kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo sasa wakati tunaendelea kukua, tunalazimika kuwa na mipango sahihi ya mji wa Arusha kuondoa kwenye squatter na kuuleta kwenye mji uliopangika. Na ndio maana baada ya kupata hili tukio la AFCON, mashindano ya hayo ya Afrika kufanyika hapa kuwa sehemu ya maeneo yatakayofanyiwa michezo hiyo, yale maeneo yote ya miradi mikubwa kama hii, wizara yetu imekuwa karibu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo hayo, miradi hiyo haizungukwi na squatter.